Siasa za AU. Nataka kuuliza swali simple. Ni nini wameona kwa Raila Odinga leo? Mtu ambaye ni tumbo kubwa, kichwa kubwa, miguu kubwa na ana faida koti kubwa ya kubeba kama njugu ya kuiba njugu kwa samba.
Ah, umesikia hiyo?
Ni nini Mudavadi ameona ndani ya Raila Odinga ambaye ameshindwa kutekeleza kule Vihiga ambaye anatoka?
Bwana ena.
Ni nini Mudavadi ameona kwetu ambaye anasema sasa Raila Odinga ndiye anafaa kukuwa mwenyekiti? Wakati wa kura wanasema Raila Odinga ni mzigo, bado ni mzigo. Okumbafu no dikteta na hooliganism no jambazism ambao mnataka kuleta hapa Kenya, tutakuruhusu. Kama sai wanapayuka kurandaranda Afrika zote ili Raila Odinga apelekwe kama anopose bila mpinzani. Ndugu zetu, when the deal so sweet, think twice, ya kwamba utakarangwa na mafuta yako.
Think twice bwana.
Hizi ni ujinga na ukumbafu. Wakati mtu amekukataa katika nchi yako, tunataka Raila Odinga arekebishe makosa ya Kenya, wanasema Raila Odinga hana agenda. Sasa William Ruto na Mudavadi wamejua Raila Odinga kuna agenda. Agenda Raila Odinga ametoa wapi ya Afrika mzima? Na Kenya ndio mnasema hana agenda ya Kenya. Ni hiyo agenda ametoa wapi? Siasa ya kumbafu, ya ujinga ndio leo inakula William Ruto Nandi County na inamkula Rift Valley.
Ukiritimba. No ukiritimba.
The first time tumekuwa na rais ambao kwenye ziara zake wananchi wanamfokea governor mbele ya macho rais. Hajawahi fanyika serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai babangu. Hajawahi. Lakini inafanyika kwa serikali wa Yesu Kristo, ndugu ya Yesu. Itakuwaje? Wananchi wamechoka. Juzi alipokuwa Kericho, wananchi wakamsomea governor wa Kericho. Leo hii wamesomea governor wa huko huko kwao. Alafu anasema kwamba oh, unajua mimi sitaki vijana ama kiongozi anaye anapiganisha wananchi. Hakuna kiongozi anapiganisha wananchi, Mr. Rais na governor na wewe. Ukweli iliyoko ya kwamba Wakenya wanazidi kukonda, Wakenya wanazidi kukosa ajira.
Ah.
Sisi kama Wakenya hakuna afya, hatuna ajira.
Sema wewe.
Bwana wewe uko na kazi gani bwana? Hakuna ajira. Pili, inafaa sisi wenyewe imefika wakati tukataa ujinga na kumbavu zu. Ati sasa Ruto anataka akienda Rift Valley ati Wakenya kwa sababu wanaumia ati wampigie makofi. Tutakwambia rais, macho yako na yule mtu ambaye tutamwangia ni gava tunampiga, ndio ujue kwamba hapa ground ni mbaya. William Ruto ndio rais 2027 kupelekwa nyumbani rahisi sana. Angalia vitu tatu muhimu kwa mwanadamu: elimu, chakula, afya, zote zimedorora. Nani atamchagua William Ruto? So anataka kuonya. Alipokuwa Meru akatuitisha kwamba anatutisha Kenya kwamba ati tunawashtaki kwa Mungu. Kwani Ruto ndiye anajuana na Mungu? Mimi sijuana na Mungu. Yeye anajuana na Mungu wapi ambaye mimi siwezi juana na Mungu? Mungu sio baba ya mtu ambaye mtu anakaa kwa kona atakushtaki kwa Mungu. Kama atashtaki kwa Mungu, nami pia nitamshtaki kwa Mungu kwa sababu anatudhulumu. Hatuna pesa, hatuna ajira. Hata wanawake mwenye hata kuoa mwanawake hakuna. Walio na wake pia wako na kwa tabu. Hii ni serikali aina gani? Wewe jifikiria, Uhuru amekuwa rais miaka 10. Umeona katika kwenye rally zake Central, umeona wananchi kama walikuwa wanafokea governor? Hakuna hata siku moja. Why William Ruto? Vitu ni mbaya. Mbaya sana. Na Rift Valley nataka hivyo hivyo. Hiyo ndio mitindo na hiyo ndio nia na hiyo ndio tunataka.
Koro mano gima mondo ji pesa to ok yudo.
Ili tuambie serikali ya kwamba tuko njaa, lazima turekebishe Kenya yetu. Mambo ya tatu, Senator wa Kisii, kama wewe uko na mirengo ya kina Silvan Osoro na huyo mkora alikuwa anachukua mambo ya ongo kwa wananchi, jipanga mapema kutoka ODM ingia UDA, chama cha Walagai na Odako. Chama cha ODM sio Odako. Senator ambapo tuko na evidence huyu jamaa amechukua 500, 500,000 kwa mlala hoi, alafu unashindwa kupiga kura, ati unaona aibu. Baada ya masaa 21 unakuja kusema kwamba ati ni aibu ya kudhalilisha jamii ya Kisii. Kwani wewe ndio Mkisii ama huu muizi ndio Mkisii kushinda Wakisii wengine? Chini ya uongozi wa Arati, aidha uame Kisii ama ufuate Simba Arati. Mambo mawili, ufuate Simba Arati ama uame Kisii County. Na kama wewe ni mwizi, anza kuhama Kisii mapema. Mambo ni mawili, aidha jela ama Kisii. We cannot tolerate nonsense. Mambo ya kuibia Wakenya. Ya mwisho, bomweni kanisa ya Bishop Maina Ng'ang'a. Tutabomoa Catholics, Anglican, warudi uzunguni. Lazima tubaki na kanisa zetu ya asilia zao ni za hapa kwetu. Tumechoka unyanyapaa ya wasungu weusi na wasungu weupe ambao wanakuja kutudictate. Hii Kenya, kanisa ya Ng'ang'a asilia zake ni za Kenya, si ya mzungu. Ujinga ya masomo ya wazungu warudishe kwao. Catholic leo huwezi afford kusoma kwenye shule ya Catholic. Pili, huwezi afford kutibiwa katika kwenye hospitali ya Catholic kwa sababu gani? Wameweka ujambazi zoom na ugandamiza zoom na cartel zoom ndani ili kuenda kwamba kuna dawa lakini bei ni ghali. Hatutakubali. Kila mtoto acheze kwa milango ya mama yao. Wazungu na kanisa zao kwao. Kama ni kanisa ya Kenya hapa kwetu. Asanteni sana.
Hai.
Yusuf Hali.
Haya.